Ni miongoni mwa watu
Pale hako kanani yako.
Kwa hiyo hapo watu wanne moja kwa moja walikandamizwa tu moja kwa moja wanne, lakini wengine walikuwepo watu kama 30 kwenye eneo hili.
Kwenye eneo hili.
Lakini wale wengine wakawa wametoka. Sasa wale wanne ndio wametoka kwa msaada, lakini kwa ujumla ni watu wanane waliojeruhiwa. Watano wameenda Muhimbili, watatu wameelekea Amana.
Amana.
Lakini bahati mbaya taarifa tulizopata tukiwapa, yule mmoja wa Muhimbili amepoteza maisha.
Ni mwanaume au mwanamke?
Mwanaume, wote walikuwa wanaume hapo.
Wote walikuwa wanaume.
Na wengine wanaendelea vizuri, lakini mmoja Muhimbili pia hali yake sio nzuri, na mmoja Amana hali yake sio nzuri, kwamba wako serious watu kama wawili, ukiondoa yule mmoja ambaye amepoteza maisha.
Okay.
Ila kwa kadri walivyokuwa wanafanya kazi na kwa mujibu wa askari wetu wanavyoendelea kuchimbua pale, tumeshajiridhisha kabisa kwamba pale hapana mtu aliyekuwa amefikiwa, sababu sio kwamba kilikuwa ni kifusi in such, ilikuwa ni ule ukuta.
Ndio. Hakuna. Ule ukuta.
Lakini sisi tulikuwa tunaangalia kwa sababu tulikuwa na damdamu, tujiridhishe kwamba hakuna mtu, kwa sababu kwenye kuondoka kila mtu anaondoka na roho yake, hakuna anayemwangalia mtu. Sasa inawezekana mkamfikia mtu pasipo kujua, lakini tushachimbua pale eneo lote lile ambao tukio limetokea na kudhihirisha kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu.
Okay. Eneo hili tumekuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais, tulikuwa naye pale Benjamin Mkapa. Tumepata taarifa hizi, lakini kutokana na tukio hili niwaombe sana wananchi wa wilaya ya Ilala, pale tunapopata majanga ya aina yoyote, sio tu moto, tuwahi kutoa taarifa kwenye jeshi letu la zimamoto na uokozi ili huduma ziweze kufanyika haraka. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipokea hapa, watu wanane wamepata majeruhi kutokana na janga hili la kudondokewa na ukuta, na watano kati yao wamepelekwa kwenye hospitali ya taifa Muhimbili, watatu wamepelekwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Lakini kwa taarifa nilizozipata mpaka sasa hivi, kati ya majeruhi watano waliopelekwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, mmoja ameweza kupoteza maisha. Poleni sana kwa tukio hili. Lakini vile vile kuna wale waliobakia ambao wako Muhimbili. Kuna mmoja yuko kwenye hali mbaya na wengine wale watatu waliopelekwa Amana, mmoja pia yuko ana hali mbaya. Baada ya hapa nitaenda kuwatembelea na kuona namna wanavyoendelea na matibabu ili tuweze pia kusimamia kuhakikisha kwamba wanapata huduma stahiki za afya ili kama inawezekana tuweze kuokoa maisha yao. Sasa kupitia tukio hili, kuanzia sasa shughuli za ujenzi kwenye jengo hili zinasimama, na OCD kwa sababu uko hapa, tutasimamia kuhakikisha kwamba hakuna shughuli zozote zinaendelea mpaka hapo tutakapojiridhisha kwanza na vibali vya ujenzi kama vimetolewa kwa kuzingatia taratibu zote, lakini taasisi za serikali zinazosimamia kama masuala ya usalama mahali pa kazi kama OSHA, tujue nao kama wana taarifa na ujenzi ambao unaendelea hapa na kama wanafuatilia. Lakini kuanzia sasa hivi ninavyoongea, mmiliki wa ujenzi huu ambao unaendelea pamoja na mkandarasi, ninatoa masaa mawili. Kwanza waripoti ofisini kwangu, lakini na kwa OCD tupate maelezo ya kina juu ya ujenzi huu, kama umezingatia taratibu zote za kisheria zinazopaswa kufuatwa. Na baada ya hapo, kama tutajiridhisha au kama tutajua kwamba hakuna hatua au hakuna kitu kibaya ambacho kimekiukwa, basi tunaweza kutoa maelekezo mengine yoyote. Na kama kutakuwa Na mambo ambayo yalipaswa kuzingatiwa yamekiukwa, pia tutachukua hatua, kwa sababu hatuwezi kuruhusu ujenzi kuwa unaendelea kwa horera bila kujali maisha ya watu. Hata hawa ambao wanajenga maeneo haya ya jirani, injinia pamoja na mkurugenzi, lakini na taasisi zote zinazohusika na utoaji wa vibali vya ujenzi, ni lazima pia tujiridhishe kuangalia majengo yanayojengwa katikati ya Kariakoo kama yamefuata vibali vyote vya ujenzi na yanazingatia usalama wa wananchi walio jirani na maeneo hayo, lakini na wale ambao wanaendelea na ujenzi kwenye maeneo hayo. Lakini kwa sasa tunachoweza kusema, na baada ya tukio hili, niwaombe sana wananchi pamoja na waandishi wa habari, msemaji wa tukio hili na taarifa zingine zozote ambazo tunaweza kuzitoa zitatolewa na mimi mwenyewe. Kwa hiyo taarifa zozote zile zinazohusu ujenzi huu, zinazohusu changamoto ambayo imejitokeza hapa, waandishi wa habari, muda wote mtakapohitaji kupata taarifa mzipate kupitia ofisi yangu. Haturuhusu mtu mwingine yoyote kuwa msemaji wa tukio hili ainesi awe amepata kibali kutoka ofisini kwangu. Kwa hiyo natoa pole sana kwa wananchi ambao wameondokewa au ndugu zao wamepata majeraha kutokana na janga hili la kudondoka kwa ukuta. Kwa haraka haraka tulichokiona hapa, walikuwa wanachimba, nafikiri ni katika kujenga basement au msingi, lakini kulikuwa na jengo lingine ambalo limejengwa kwenye jengo moja refu hapa jirani, ambalo katika uchimbaji huo limeweza nafikiri kukosa nguvu na ukuta wake kuwadondokea wale ambao walikuwa wanafanya kazi eneo hili. Kwa hiyo hicho nacho tutakiangalia, hata hicho kiukuta. Je, wakati wa kujengwa kimejengwa pamoja na jengo hile au kimekuja kupachikwa baadaye kwa utaratibu ambao sio rafiki zaidi? Hatutaki ujenzi wa aina yoyote katikati ya jiji kufanyika pasipo kuzingatia sheria, lakini na kupata vibali kama inavyotakiwa, kwa sababu tunapotoa vibali ni pamoja na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba wanapita na kujiridhisha kama kuna usalama kwa watu wanaofanya kazi pale, lakini na watu wanaopita, lakini na wale ambao wanaishi maeneo yale ya jirani. Kwa hiyo naendelea kutoa pole sana kwa wale ambao ndugu zao wamekumbwa na janga hili, lakini nasisitiza mkandarasi mmiliki, natoa masaa 2 wawe wameripoti kwenye ofisi yangu, lakini kwa OCD na kutoa maelezo ambayo tutataka wayatoe kwenye ofisi zetu. Asanteni sana, niwaombe sana wananchi tuendelee kuchukua tahadhari kwenye maeneo haya ambayo ujenzi unaendelea.